Taifa la Kenya linajivunia lolote katika vita dhidi ya mihadarati? Ndilo swali kuu ambalo linajitokeza hii leo wakati ulimwengu mzima unapoadhimisha siku ya kupambana na mihadarati.
Lakini jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu John Juma, pwani ya Kenya imesalia kuwa ngome ya watumia mihadarati, huku mkono wa sheria ukinasa maskini na ukisaza walanguzi mabwanyenye.
Musa Ali mwenye umri wa miaka 38 alitumia kila sampuli ya mihadarati, uraibu uliomtongea kuwa mhalifu kiasi kwamba masomo yake kule Uingereza yakakatizwa kwa lazima na serikali ya Uingereza ikamfurusha nchini humo na kumrejesha Kenya.
Naenda ukigraduate unaona hii haishiki, unatafuta ingine nyingine, kaenda mpaka nikaingilia heroin.
Hii nyimbo nimetunga kutoka Shimo la Tewa, historia ya maisha yangu.
Naye Sharon Awino mwenye umri wa miaka 28 ametumia mihadarati kwa miaka 16, akawa mhuni aliyeiba, kupiga na kuhangaisha raia na hatimaye akala kalenda ya mwezi mmoja katika gereza la Shimo la Tewa.
Navuta kokteli lakini sisikii, au sio bwana? Kila nikivuta navuta naweza kuwa na 10,000, ikabidi nikaipiga yote.
Nimepoteza miaka mingi sana kwa mihadarati, lakini I don't regret about it. Nachukulia mimi kama ambaye nilikuwa college and my university, nimeenda that real life experience nitumie kusaidia wenzangu.
Musa Ali ameshajinasua kutoka kwenye mnyororo wa mihadarati. Sharon yupo katika harakati ya kujirekebisha. Wote wanakiri kuwa japo idadi ya wanaojiingiza katika mihadarati katika pwani ya Kenya inaongezeka kila kukicha,
We have almost 60,000 drug users at the coastal region.
serikali haijakaza kamba kuzuia dawa za kulevya zisiingizwe nchini.
Cocaine iko ambaye inauzwa kila mahali, ni so mbili mbili.
Kinachoibua kero ni kwamba mara kwa mara vita dhidi ya mihadarati hulenga watumizi ambao ni vijana ambao uraibu huo umewakosesha mwelekeo, walakini walanguzi wenyewe hawatiwi nguvuni,
Wale mapolisi na kuambia majaji ya kuwa wasiwaache wale wenye kushikwa kuuza madawa ya kulevya wawache kiholela holela.
hali ambayo viongozi wa kisiasa na kidini pwani wanashikilia ni aina ya ufisadi.
Leo tunazungumza watoto wa primary wanatumia madawa ya kulevya.
Itakuwaje leo mlanguzi wa madawa ya kulevya ameshikwa zaidi ya mara tatu, anaachiliwa kwa bondi ya 50,000?
Wito unaojitokeza katika siku ya kuhamasisha watu dhidi ya mihadarati ni kwamba ifanye afya yako kuwa kipaumbele. John Juma, KTN, kisiwani Mombasa.